Amen. Wapendwa wangu katika Bwana, watu wamejua ya kwamba duniani kuna laana, na watu wamejua ya kwamba kila kibaya ni laana, na watu wamejua maisha ya kingangana ni laana, na watu wamejua hata kufa ni laana. Sawa, ni mzuri kuzijua laana, lakini ni mzuri zaidi kujua vile baraka. Na watu wengine kuliko kujifunza na kuelewa baraka, sasa wameenda kushindwa kufahamu ya kuwa baraka ni za kiroho, lakini mafanikio ndiyo ya mwili. Bwana asifiwe sana. Ndio maana naweza kusema basi, mrafiki yangu nani hapa anaweza kuniambia akasema, mie tangu niliokoka nimeshaelewa gisi mimi ni mbarikiwa na hii ni baraka ya wokovu. Nikianza kuuliza mtu moja moja utakutana majibu tofauti tofauti. Lakini sasa napenda nikikusihi unifate ili uzielewe baraka za nini, za wokovu. Tumeshamaliza kuchambua wokovu. Tumejua ya kwamba mtu anaokoka kwa sababu ameamini na kupokea Yesu. Mara moja amefanya nini? Ameokoka pale pale. Yaani anayeamini kwa moyo wake wote na anayekiri kwa kinywa chake, basi anaokolewa. Si ndio? Wokovu haiko vitu mingi. Kuokoka iko mkuamini moyoni na kukiri kwa kinywa. Basi. Haleluya. Na tulielewa ya kuwa wakati unaamini moyoni, unaamini kupotea kwako na unaamini kupatikana kwako. Sasa Yesu ndiyo mwana kondoo anayeondoa dhambi na anafanya mtu kuwa kiumbe nini? Kipya. Kule tulishatoka kule, tulitandikia hii somo mzuri kule kubenya tukukuwa nao. Tukaenda ona ya kuwa kusema kuondolewa dhambi inamaanisha kuondolewa kiburi, kunaingia nini? Upole. Kuondolewa chuki kunaingia nini? Upendo. Kuondolewa uongo kunaingia nini? Ukweli. Alafu vile vitatu ndiyo shina ya utakatifu. Uamini sasa ya kwamba ulishakuwa. Ndio maana nilisema ya kwamba hizi baraka za kiroho zinagawanyika kwa sehemu mbili. Kuko baraka za kukua na kuko baraka za kupata. Nimepata hiki, nimepata na hiki, nimepata na hiki, muokovu wangu. Haleluya. Nimekuwa hivi, nimekuwa hivi, nimekuwa hivi, muokovu yangu. Francais itasema être na itasema nini? Avoir. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza, kama mtu ameamini kweli, kama mtu ameokoka kweli, anakuwa mtoto vile virigile mwana wa Mungu. Ile ndiyo ya kwanza. Kukua mtoto wa Mungu ni kukua bebe spirituel, lakini usibakilie mu bebe spirituel, kwa sababu mtoto analelewa na mzazi, mtoto anadependre na watu wengine, mtoto hana cha kujifanyia, atafanyiziwa na mzazi. Haleluya. Lakini ukomae ukuwe mwana, ili na wewe ukuwe na ya kufanya na mzazi akufurahie tena. Musa alipozaliwa alichungwa na imani ya wazazi wake. Haleluya. Walimulea kabisa na wakamfichika kwa imani, kwa sababu alizaliwa katika kipindi watoto wanaume Waebrania wakizaliwa wafanye nini? Wauao. Lakini wazazi wa Musa kwa imani yao walilinda mtoto kwa miezi ile. Bwana asifiwe sana. Walipoona imefika mwisho hawataweza tena, wakampeleka kwenye maji. Si ndio? Si ni habari tuko nazo? Na walipomweka kule, mara moja binti ya Farao na akafika pale, naye akaona mtoto, naye akabeba mtoto, na Musa akaenda komalia mnyumba ya Farao. Na alipokuwa mtu mzima, naye akawa amepata imani, akaona si vema kukua mnyumba ya mfalme, lakini niende kwenye jamaa yangu niteseke umwe pamoja na wao. Haleluya. Hivi Musa alilelewa kama mtoto kwa imani ya wazazi, lakini alipokuwa mwana, alipokuwa mzima, akaitumia imani yake, akaamua kuacha nyumba ya mfalme na akaenda kutanana na wandugu zake.
Ni vile vile kama umeokoka, kama umeamini, kwanza unakuwa mtoto wa Mungu, unaitwa bebe spirituel. Na ule bebe spirituel anapaswa anyonye maziwa ya kiroho, anapaswa kule chakula cha utoto, lakini chakula ile kikukomalishe ukuwe mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni yule mwenye tabia za Mungu zimeonekana kwake. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwana wa Mungu ni yule ambaye anafanana Mungu. Lakini mkuamini leo utakuwa mchanga na unaweza ukafanya gauche droite, ni normale. Lakini kubali kukomaa toka mubebe uende kufanyika mwana wa Mungu, yule ambaye imani yake inaonekana ya kuwa ni anafanana na Mungu. Haleluya. Hiyo ndiyo baraka ya kwanza. Maria, unasema ulitoka na mbinguni namna gani? Unakuwa mwana wa Mungu namna gani? Mwana wa Mungu ni Mungu mzima. Ukisoma mumasitaka yenye balisitaka Yesu, alisema yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Yaani kubao kusema mwana wa Mungu ilikuwa dega. Ilikuwa dega. Lakini sisi wakati tunasoma Yohane sura 1 mstari wa 11 na ule wa 12 inasema alikuja kwa walio wake nao walio wake wakamkataa. Lakini wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, wale wanaoamini jina lake. Bwana asifiwe sana. Usibakie tu mtoto wa Mungu, lakini ukomae ili uwe mwana wa Mungu. Mahali pengine inasema mtoto ni mtumwa hata katika urithi wake. Lakini anapokomaa anakuwa mwana, anakuwa na uwezo pale pale anareklamia urithi wake. Hivi katika Ukristo watu wengi ni wabebe, ni watoto, hawayaingia mkukua wana ambao wamekomaa, wameenea, tabia za Mungu zinaonekana maisha yao. Na kama tunatafutaka hapa kila siku, tutafute tu tabia za Mungu zituonekane. Tabia za Mungu, upole, unyenyekevu, uaminifu, nini nini, njo ziko mnazijua, zinaandikiwa Biblia na balimu ni bamingi wenye wanazifundisha. Lakini mie na weye tusipoziishi zionekane mu maisha, basi pengine tutakuwa kweli tushaokoka metungali babebe. Na mtu anaweza fanya venta mu Kristo mena ni mbebe. Ah, mie niliokoka zamani, mie niliokoka ku 1900. Mzuri uliokoka 1900. Me tuone kama uko deja mwana wa Mungu, tabia za Mungu tukuone zoko. Ambia jirani yako tabia za Mungu ndio zinahitajika. Tabia za Mungu. Kwa sababu Mungu iko na tabia zake na mtu iko na tabia zake. Tukizaliwa mara ya pili tunazaliwa katika roho, tunazaliwa na mbegu ya Mungu. Na ile mbegu ya Mungu nayo ioneshe matunda yake. Kama mbegu ya dhambi inayo matunda, na mbegu ya Mungu sharti iwe na nini? Na matunda yake. Na kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa katika roho. Na pale unapozaliwa katika roho, uumbo upya unaanza ndani, na ndani mnapojaa nje kunaonekana. Bwana asifiwe sana. Ndani yangu mnapojaa, kama mnajaa chuki, ile chuki ndio itaonekana. Kama mnajaa bongo, ile bongo ndio itasemeka. Kama mnajaa wivu, ile wivu ndio itaonekana. Na kama mmejaa mbegu ya Mungu, neno la Mungu, tabia za Mungu zimeenea ndani yangu, na zile tabia ndizo zitafurika nje. Bwana asifiwe sana. Na watu katika dunia hii wanampenda Mungu. Hakuna mwenye anapenda shetani huko. Hapana. Watu wote wanapenda Mungu. Lakini wanayo shida moja, tuko na shida moja. Napenda Mungu anisaidie nikuwa tajibu kwa ile shida hata 60% basi. Shida ni gani? Batu banakosaka mwenye bataangalilia yako. Batu banakosaka mwenye batafata nyuma.
Sasa ule inaomba ukuwe weye. Sema Mungu mie basi hata a 60% basi na mie kupatikane wenye wataniangalilia yako. Ile ndio shida. Mewa watu yote mudunia banapenda Mungu. Mebanajiulizaka wa Mungu iko wapi? Tumufate. Na Mungu saa yenyewe anataka kukutengeneza na kukufanya chombo chake katika uumbo wake upya. Sasa chunguza sana. Badi chunguza papa Mokonzi, papa Musienene. Badi sie wenye tunasimamaka mbele ya watu, tujichunguze nini sana. Na wewe kule musoko deja uko mbele ya watu, ufanye nini? Ujichunguze sana. Kwa sababu kiburi nini? Nimesikika kwe? Nimesema nini? Kiburi ndio kinaachaka mtu asionyeke tena. Kiburi ndio kinaachaka mtu anajikuta kama yeye alishakuwa yulu sana kuliko watu yote. Kiburi ndio kinaweza acha unawaza kama wewe ulishaweza kuliko watu yote. Kiburi ndio kinaweza kuambia kiseme wewe uko wa mzuri kuliko watu yote. Kiburi. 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 Na tulisema ya kwamba yenye ilianzaka mumoyo wa Lucifer ilikuwa nini? Ilikuwa kiburi. Ilikuwa kiburi. Mimi nawaambia, na yenye naacha Mungu anaficha miujiza yake kwa watakatifu ni kiburi. Ni kiburi. Unaona hapa kabisa nero frere ilere hapa au nom de Jésus migulu inyoroke atembee. Kukuya pata mtu mwenye après un grand miracle pareil nero tu angali anajishusha tu nero. Haiko mimi ndio nilifanya, ni Mungu. Kwa hii karne yetu hii. Tuambiane kwanza ukweli. Homa bure, homa kwa jina la Yesu, homa ikauke, homa ya makamasi. Batu wanafanyikana namna gani? Si ni kupanda mapapu. Kiburi. Kiburi. Banduku, nawaambieni ukweli. Katika utu upya yenye Mungu anataka tuishi nayo, hakika tutafute tu tabia za Mungu. Petro walipoulizwa kwa habari za kiwete, hawakujipiga kifua. Walikuwa wakisema basi asante kwa sababu mnatuuliza kwa habari za huyu, lakini haiko sie ule mwenye mulitundika, ule mwenye alikufa mulisema ameukufa lakini iko hai, njoo mwenye anafanya hii, haiko sie. Bao balikuwa bakajua kupitishia utukufu na heshima nani? Mungu. Mesia leo masifani za watu leo. Kuumbika upya ni mwanzo katika roho ya kubadilika, kubadilika siku baada ya siku, kadiri vile kunapokea neno la Mungu na moyo wako ilishakuwa mpole na mnyenyekevu, kisha na wewe unalipokea na asante, unaamua kuliishi na mabadiliko yatazidi kuonekana. Kwa maana wokovu bila mabadiliko haiko wokovu kamilifu. Wokovu unakamilika kwa mwenendo wa mtu wakati tabia zinapobadilika, na tabia zitabadilika pasipo mbegu ya uzima. Bwana atusaidie sana. Amen, amen, amen. Kiburi ni cha kuchunguzia sana. Tena mtu haezi sema ati bo, mie sina mo kiburi. Kiburi ni substance naturelle yenye inatokana na mbegu ile ya uharibifu. Sasa kumbe usiipatie nafasi ndani yako, na iko na muzizi. Na iko na muzizi. Kiburi kinaweza pata mtu mubya mubaya, kiburi kinaweza pata na mtu mubya mzuri. Wakati tu mtu anaweza fundisha na watu wanasema amen, semeni amen, Mkutano yote ya desa person nasema nini? Amen. Mara moja kinaanza ta kabisa. Utayua kiburi gisi kilishaingia. Nipapatie dalili. Saa yenyewe sirituku ba mwalimu ya Biblia. Saa yenyewe utaona mtu hataki kusikiliza mtu mwingine, lakini yeye anapenda asikilizwe. Ule kama kiburi. Na kiburi akitembea chopeke kinatembea ni tina chuki. Ndio maana utaenda ona mtu tu anajikuta tu kwa sababu ya ile kiburi anakatala kusikiliza mwingine na anachukia mwingine niko nafundisha, na anajikuta akivumilia katika dakika fulani, mara moja anapanga siku ataenda kufundisha, inakuwa ndio anapigana na ule mwingine. Mwenyiko na akili na Mungu na roho ya Mungu anavumbulaka ile kuma madhabahu za makanisa. Unajua uti huyu iko napigana na ule. Tuhubiri na kufundisha watu kwa upole na moyo nini? Mnyenyekevu. Tukiwa katika hali ya kujua ya kwamba hakuna mwenye anajieneza yeye peke. Ninajua kwa sehemu, na ile sehemu niifanye kama vile Mungu amenijalia. Na wewe unajua kwa sehemu, na sehemu yako inanifaria, na sehemu yangu ikufarie, na ile ndio tutajenga mwili wa Yesu. Ile ndio tutajenga mwili wa Yesu. Kitu ya tatu, mtu akizaliwa mara ya pili ni mbarikiwa kwa baraka inayoitwa barua ya Mungu. Umekuwa barua. Mimi ni barua, wewe ni barua inayosomwa na watu wote. Mimi ni, wewe ni, inayosomwa na watu wote. Bwana asifiwe sana. Nilisema ya kwamba baraka za kukua zinatokana na jina la Mungu niko. Hapana nitakuwaka. Yeye alisema hivi kwa Musa, akasema basi umeniuliza kama ni nani, watakapokuuliza uwajibu ye niko, ndio mwenyewe anakutuma. Bwana Yesu asifiwe. Yesu naye vile vile mbele ya Wayahudi walipokuwa wakimwambia ya kwamba basi wewe hauna hata miaka fulani, sisi tuko watoto ya Abrahamu, naye anawaambia mbele ya Abrahamu alikuwa hajakuwa, mie niko. Unafuata mzuri? Na wewe mwenyewe umeokoka, umeamini, na wewe uko, na mie niko. Yaani kila mtu anapasha kusema niko mtoto wa Mungu, niko mwana wa Mungu. Haleluya. Unasema niko kiumbe kipya. Unasema niko barua ya Mungu. Sasa ile barua inaandikwa na inasomeka. Na ndio maana tabia ndizo zinamsoma mtu kama ni nani. Mwenendo ndio itasoma mtu kama ni nani. Ukisoma katika vitabu vya nyimbo, zaidi sana vinyimbo vya Mungu, utakutana wanapanga manyimbo, wanasema nyimbo za sifa, nyimbo za mabudu, nyimbo za injili, nyimbo za mwenendo, ziko mule wanazipanga vile mzuri. Bwana asifiwe sana. Ni kusema mwenendo wa mtu ndio ambayo itamuonesha, ndio barua ya kusoma. Haina maana tuseme mengi, lakini natuko tunasomeka nini? Vibaya. Vibaya. Na ile napenda kukurudisha katika undani wako, niseme chunguza weye, hapana kutafutaka mtu mwingine. Ujitafute weye nini? Weye bien aimé dans le Seigneur. Yenye inaachaka batu mingi banashindwa na neno linakuwa sans effet ni wakati yenye hawaweze kujitafuta wenyewe. Lakini unaanza tafuta mtu mwingine. Unatafuta nani? Jitafute.
Usikuwe na muda mrefu wa kuongea kwa watu na hauna muda mrefu wa kujiongea yako. Nilibambia hapa tena, mimi nasema mtu anawezaka kujiita mpumbafu. Oro mie nikikuita mpumbafu utasikia? Utafurahi? Mimi unajikutaka mka situation moja hivi tu nimekuwa pumbafu leo basi. Unaona? Unaweza kujitaya vile, kujiita vile kwa sababu umejipata mupumbafu mwenyewe. Kisha ubadilike, uachane na upumbafu. Ni kama vile kwenye miruare ujiangalie wewe mwenyewe, hautaangalia sura ya mtu mwingine. Na hii Biblia ni miruare yenye kama unajisomea ujione. Haleluya. Kama umeikala kwenye mafundisho ujipate na upate kutengenea sawa sawa na lile neno. Bwana asifiwe sana. Kuna wengi ambao wanasomaka hii Biblia mkuisomea batu. Habajisome yake baba anasomeaga nini? Batu. Mtu ataenda soma Biblia juu alimupanga aseme wewe njoo utafundisha matinale ya siku fulani. Basi anatafuta ndaambia watu nini? Unatafuta cha kuambia watu. Hawanze jitafutia wewe. Bwana asifiwe. Na pale ndipo utasikia akishamaliza anasema nimebambiririe. Umebambiriwa bonani? Leo nimebambia kabisa. Kumbe bakanato wango bamo ngabamo wana maburabo wa maburaba. Uli aburaba nau. Ehe. Hata ku parking ya kwenda Beni ya kwenda wapi? Tu voiture zinayalaka bombere na bakia wapi? Pale tu. Bwana tusaidie. Mimi siwezi kuwa mtumishi bombere jamais. Ifo nianje nijifundishe mimi, nijisomee Biblia na ndipo yenye mie nimejaliwa ninagawa njo baraka. Ninagawa njo baraka. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mimi nagawa kama kalendari za Biblia ili watu wazisomee. Usisomewe Biblia wala usisomee mwingine Biblia, jisomee, ni chakula chako cha kiroho. Bwana asifiwe sana. Tuko mu Isaya, mkitabu cha Isaya leo, sie basomi ya Biblia tukiheshimu kalendari. Tafika tena Desembre tumeimaliza. Tunaanza tena Janvier na mwanzo. Tutafika tena Desembre tunaimaliza. Hapa mimi nishaimaliza mara 6. Na kule njo kwenye huko kukomaa kiroho mzuri. Yaani mtu hawezi kukudanganya tena. Mtu anakuwa anaongea, nuko namsikia na roho wa Mungu iko nakukumbusha zushaka soma kile. Tukue wasomi wa Biblia, tujisomee. Ile roho ya Roma ya kunyang'anya watu mabiblia ishindwe kwa jina la Yesu. Mbele ba Protestant ndio wenye tunaonaka kwa mabiblia. Menabo leo hakuna kitu. Kuwa veritable protestant, yani unajitenga na maovu. Amen, amen. Barua ya Mungu inapasha isomeke, itapatikana mo milondo ya Mungu. Barua ya Mungu itapatikana mo habari za nani? Za Mungu. Ndio maana weye banakungoyela kwa habari za Mungu. Pale kwenye unashindaka, pale mfamilia banakungoyela kwa habari za nani? Za Mungu. Wazisome kwako kwa maisha yako. Maana uko barua. Haleluya. Kikuita uyueke anakuita ili akutume tena. Ile na hata katika maisha yetu ya mwili tupime kwanza kufikirishana. Mama Sara. Kweli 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 kweli.
Unaweza penda kuwe na mtoto mwenye hautaachiaka wadogo wake? Jibu ni hapana. Donge mtoto anapasha kuwa mtoto, bana mrudishako, bana mrudishako tu. Huyu amesha kuwa kubakia na hapa niende kwanza kumai. Njoo ile. Na mu maisha ya wokovu ni vile, mu maisha ya kiroho ni vile. Donc uyuwe ke Mungu amekuokoa ili ukue barua yake iende isomeke. Bwana asifiwe sana. Sasa katika upendo tutagawa baraka, wala tutasaidiana, tutaonyana, tutaongozana, tutafundishana katika nini? Upendo. Biblia inaposema ili kila mtu akimwamini asife nini? Asipotee. Muile ili kila mtu njo mwenye muko wokovu ya ulimwengu ngapi? Ya ulimwengu wote. Donc ni mtu me mwenye ikwamo watu. Njo usijiishie kusema bomia kwanza nishajiokokea, sina tena nini? Sina problem. Hauna problem. Uko na problem mukazi. Sema kazi. Uliitwa ili ufanye nini? Ufanye kazi. Ili ufanye kazi. Tunaendelea baraka ya kiroho ya kukua. Ya ine ni kukua hekalu la Mungu. Mungu hata ikalaka mwa hii manyumba hii. Hata siku moja. Hata siku moja. Hata ikalaka. Na Solomon alijenga hekalu ambalo lilitisha, lakini katika maombi yake alijua ya kwamba hata kama Mungu hawezi kuikala katika nyumba iliyotengenezwa na mikono ya wanadamu, lakini mimi nakuomba ukubali jengo hili ili mtu anayekuja hapa apate suluhisho lake, na mwenye ataomba na iko mbali akielekea uso wake hapa umujibu Baba. Alitanguliza kukiri ya kwamba hii nyumba hawezi enea mwayo Mungu, na Mungu akakubali maombi, akashusha wingu na nyumba likawa Yerusalemu. Lakini si lilibomolewa? Lilibomolewa. Yeremia alipohubiri na kutangaza ujumbe wa kubomola hekalu, walimsikiaka? Yeah! Alipata magumu. Alipata magumu. Kwa sababu watu walianza kuabudu hekalu, hawamjui tena Mungu. Na Mungu akasema sawa, mkumbuke Shilo ambako hema ilijengwa mara ya kwanza. Nilipasabote. Na hapa Yerusalemu ndasabote. Nebukadneza kuja bomoa. Ale beba na Wayuda muende mubutumwa. Walienda hawakwenda? Walienda. Walienda. Bakarudia baada ya miaka 73, bakajenga upya hekalu. Na lile hekalu la pili ndio lenye Yesu alikutaka kudunia. Nalo banalipamba, banaliongeza linakuwa kubwa, mfalme Herode aliliongezaka. Sasa tena nalo bakaanza kuliabudu. Kwanza lile la pili halikukuwa kama hata na sanduku la agano. Balikuwa pale muformalite, sanduku la agano ilishapotea zamani. Hakuna na mwana hiyo kwenye iko. Tunashangalaka mbisha fika hapo kaka. Ah, basi mimi nasema bongo kwa si mimi na Yesu mshasikia. Wanafunzi wakamuuliza Yesu, unaona majengo haya mazuri? Yesu akasema nini? Hakutabaki jiwe juu ya isipobomolewa. Na lilibomolewa kwa mwaka 70 baada ya Yesu. Mroma ni Titus moja kafika na kulibomola, na mpaka leo hakuna hekalu Yerusalemu. Ni kusema nini sasa? Mungu iko wapi? Ndio maana tazama, makao ya Bwana ni pamoja na watu wake. Hivi mimi ndiye hekalu la Mungu na wewe. Tunapokusanyika wawili watatu, tunafanya jengo hekalu la Mungu. Hapana jengo la brike jinsi tunaikala hapa. Sio ndio tunaitwa jengo la Mungu, nyumba ya Mungu. Na kama tunataka tujenge nyumba ya Mungu, tunajengana sisi kwa sisi, na baadaye tunajenga kwenye tutakuwa na ikala kwa ajili ya Mungu.
Ndio maana wabarikiwe wote ambao wako wanatoa ili tukue na jengo mzuri. Humu mtakuwa na madala hayakuwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe na mie kwanza tujengane, kwa sababu sie njo makao ya nani? Ya Mungu. Sie njo hekalu ya Mungu. Na ile tunakuwa, nous devenons. Dès que nous croyons, nous devenons. Hivi mie niko hekalu ya Mungu na wewe merci. Hapana tutakuwaka. Niko kwa wakati wa sasa. Bwana asifiwe sana. Na hekalu hili la Mungu vile vile tena ni taa na nuru ya Mungu. Yesu anahakikisha na kusema ninyi ni taa, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Yeye kwanza alianza jitaya na kusema mie ni nuru ya ulimwengu. Mwenye anatembea katika mchana huu hatajikwaa. Haleluya. Na nuru inakimbiza nini? Giza. Na mie na weye tunapokubali habari za wokovu, tunapookoka, tunapopokea Yesu, pale pale mtu yule anakuwa taa. Na taa iwe na nuru. Kwa sababu taa inaweza kuwa bila nuru, lakini ni taa na nuru. Amen. Mimi ni taa na nini? Na nuru. Na wewe uwe taa na nuru. Uko taa na nuru tangu uliposema umeokoka. Sasa ndivyo uangalie sasa giza inaweza kukufamia namna gani, na wewe uko taa. Unaweza kuwa taa mara moja hauna nuru, giza itavaa nini? Itavamia. Lakini nakutakia uwe taa yenye kuwaka, yenye nuru, yenye kung'aa katika jina la Yesu. Na tukienda mbali katika Ufunuo, nuru inamaanisha kweli na giza inamaanisha nini? Bongo. Alafu hautakuwa nuru tena giza. Nuru, giza, giza, nuru. Tuendelee na wimbo kama hatutajikuta gizi tu, watu wanajembiaga venye bako wanaishi. Bongo kweli, njoo vile tu. Sio nini mkinywa ile ile kweli, mkinywa yenye ile bongo. Kwani na hauwezi jihukumu hata kusema lakini si nimesema bongo. Mimi nakuambia muokovu ile ya kwanza kwanza. Ya unajikutaka tu donc hautaki tashe yoyote. Me inafikaka wakati tunaanza zoea tu. Naanza zoea tu. Nakuambia ile mazoea yako itakupeleka pabaya. Achana nayo kwa jina la Yesu. Katika dunia mnayala uchungu mwingi sana. Na uchungu kinyume yake ni utamu. Na hakuna utamu sasa ya chumvi. Ndio maana Yesu anasema wakati tunapoungana naye anatufanya kuwa chumvi ya dunia. Kuwa chumvi ya nini? Ya dunia. Hiyo ni baraka ya kukua. Unakuwa chumvi. Donge tangia gisuko nasikia zile mabaraka zote, ujue ya kwamba njo vile Mungu anakungoyela, anapenda wewe akuone na uko vile. Ndipo utafika kwenye uchungu ulete nini? Utamu. Haleluya. Mtu akifika kwenye huko iko analia, basi atoke na amefanya nini? Na ametulia. Na amecheka kwa sababu amefika kwenye chumvi. Alafu anasema chumvi ikipoteza utamu wake itafanya nini? Sitatupwa nje. Na cha kubakilia ni kufanya nini? Ni kukanyangwa kanyangwa. Ni kanyangwa kanyangwa. Basi usipoteze utamu kwa jina la Yesu. Ubaki utamu na uendelee kukua utamu kwa jina la Yesu. Katika mambo yako yote. Wakati tumeokoka tunakuwa.
Hapana, tutakuwaka, siwezi kosa kukazia pale. Tunakuwa jiwe lililo hai. Tunakuwa jiwe lililo hai. Na lile jiwe lililo hai linafaa kwa majengo ya hekalu la Mungu. Ndio maana Petro akatuambia hivi, tusome kwanza pale. Nilisema sitakupa maandiko mingi, nakupa neno, lakini mimi nakutuma kwenye Biblia ili ujisomee maandiko. Tusome Petro hapa jinsi anavyotuhakikishia, kwa maana nafatana hapa vizuri. Petro wa kwanza 2:5. Petro wa kwanza 2:5. Nasi vile vile kama mawe yenye uzima tumekuwa tutumiwe. Mimi nasoma Biblia kwa wakati wa sasa na mimi najisomea hayo. Nikisoma kisi kuna andiko nasema nanyi vile vile. Sasa Petro anatuambia sisi twende kila mtu asome Biblia yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivi uanze kujikuta mie niko jiwe lililo nini? Lililo hai. Mie niko jiwe lililo hai. Na wewe jiwe lililo hai. Sasa tunafaa kwa majengo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuwa jiwe kubwa la pembeni lililokataliwa na wajengaji, na huyu ni Yesu wa Nazareti. Mchapie Yesu makofi. Huyu ndiye jiwe kubwa, na sisi ni mawe madogo madogo yaliyo hai. Tunafaa kwa kujenga. Ndio maana mimi na wewe tunafaidiana kwa majengo ya kiroho. Mimi ni jiwe lililo hai na wewe ni jiwe lililo hai. Tunafaa kwa majengo, kwa kujenga jengo la kiroho. Na mara moja tena, mimi ni kuhani. Mimi ni kuhani. Katika Agano Jipya na la milele, kila mtu ambaye ameungana na Yesu Kristo anaingizwa katika ukuhani wa kiroho, katika ukuhani wa kifalme, na anaishi aelewe ya kwamba yeye ndiye kuhani. Hapana, nitakuwaka mimi niko kuhani na wewe uko kuhani. Na pale ndipo ubishi na ishiaka kusema basi ukuhani ya wanamke na ukuhani ya wanaume iko wapi? Katika Agano Jipya Roho wa Mungu anamwangika kwa watu wote, wanaume na wanawake, wote watajazwa na Roho na wote watafanya kazi za kiroho. Bwana asifiwe sana. Ile ni baraka ya kukua. Devenir dès que je crie, je suis maintenant. Niko kuhani. Inabidi sasa nifundishwe wala nifundishe ukuhani huu utatumika namna gani, kwa sababu ukuhani unatembeaka na sheria, ukuhani unatembeaka na agano, na ndio maana Agano Jipya linayo sheria mpya ya uhuru wa roho, na Agano la Kale linalo sheria ya hukumu ya kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi za kiroho inafaa kuzijua, ukuhani wa kiroho. Naomba unaijua kuhani wa ufalme, ile ni somo ingine. Wakati niko kuhani, pale pale niko mrithi wa Mungu.
Niko mrithi wa nani? Wa Mungu. Niko mrithi wa Mungu. Kabila la Lawi urithi wake ilikuwa ni Mungu peke yake. Alafu katika Agano Jipya wote wanaoamini ni warithi pamoja na Yesu Kristo. Amen. Mimi ni mrithi na wewe ni mrithi. Nina urithi uko juu unaolindwa hata mwisho. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mrithi. Sasa tuanzie yulu kidogo. Ukikuwa tu mtoto hautaki kuhamia muwana wa Mungu, utajikuta tu huko unateseka, undire hauna nini? Hauna urithi. Lakini ukishaelewa kwamba nimetoka mhatua utoto nimefanyika mwana, sasa pale ndipo nitaelewa urithi wangu na nitaweza kureklame nini? Urithi wangu. Bwana asifiwe. Kwa maana kwa ufalme wa sasa tutapata, na kwa ufalme unaokuja tutafanya nini? Tutapata. Katika urithi sherti nielewe ya kwamba mimi niko huru. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kuwa kutoka katika utumwa. Zamani tulikuwa watumwa na hakuna mtu ambaye atakatala utumwa hapa. Sasa ni jambo la kushangaza ufanye miaka 10, miaka 20 katika maisha eti ya wokovu, lakini hautaki kuexperimente uhuru. Unapenda tu kuwa mtumwa wa dhambi, wa maovu, utumwa wa bongo, mtumwa wa chuki, mtumwa wa wivu, mtumwa, mtumwa, mtumwa. Kwa nini? Achana. Elewa ya kwamba Yesu amekuja ili atuweke nini? Huru. Atuweke huru. Mimi ni huru. Uhuru huu sio uhuru wa kutenda mabaya, ni uhuru wa kutenda kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kila ambacho Roho anakuambia ufanye, uko huru kufanya nini? Tunaombaka humu maombi, basi uko huru, utazikamata gisi unajisikia ndani yako. Hatupataki humu pakulala chini na pakupiga magoti na pakusumba mikono, kwa sababu ya uhuru wa Roho. Kwa sababu ya uhuru wa Roho. Ni uhuru wa kufanya kile ambacho Roho wa Mungu ameweka ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kama hata Mungu anaweza kukuambia ati toa ile gari yako, usikatale. Kuwa huru kufanya nini? Kuitoa, kwa sababu unataka utii Roho ndani yako. Huo ndio uhuru ambao tumepata. Bwana asifiwe sana. Viungo vyetu vyote vinapowekwa huru vinakuwa kabisa tayari kwa kutumika kazi ya Bwana. Midomo, macho, mwingine anasema macho yatazame juu na midomo imusifu yote kwa Mwokozi wangu, yote yote kwa yetu daima, yote yote kwa Mwokozi wangu, tukufu tukufu na heshima. Bwana asifiwe sana. Yote kwa Mwokozi, katika uhuru tumepata. Amen, amen. Basi tunaweza kuishia hapo kwa leo ili tuweze kuwekea vendredi baraka za kukua. Kuna salia 2 na 12 zitakuwa zimeenea. Tumeona kukua mtoto mwana wa Mungu, kukua kiumbe kipya, kukua barua ya Mungu, kukua hekalu ya Mungu, kukua taa na nuru ya Mungu, kukua chumvi. Pale pale unakuwa nini? Jiwe lililo hai, unakuwa mrithi, unakuwa kuhani, Unakuwa huru. Tutaongeza ya 11 na 12 vendredi, na tunaendelea na baraka za kupata. Je, nina. Hapana nitakuwaka na nina. Ni kwa wakati wa sasa hii mambo. Deke umeamini ile mambo yanakuwa, yanafanyika. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ile ndio ambayo italeta mabadiliko katika maisha ya mwenendo. Ukishajua gisi ulishakuwa, sharti ubadilishe. Mungu niwaambie pole pole. Mnajua gisi Denise Nyakeru alikuwa tu mwanamke sawa na mke mwingine. Lakini akishakuwa première dame de la République, anaweza kuwa tena mwanamke sawa wengine. Cha! Asha devenir première dame. Ah. Hivi tunaweza tamani mabadiliko katika maisha yetu ya wokovu, lakini tusipojua vyenye vitatusukuma kwa ile mabadiliko wazi, tutaikosaka. Mungu atusaidie kwa baraka hizi ili mabadiliko yaonekane maishani mwangu na maishani mwako. Tunakemea kiburi kwa jina la Yesu. Tunakemea chuki kwa jina la Yesu. Tunalaani na kukemea uongo kwa jina la Yesu. Kweli ya Mungu pekee ndio itutawale